Kwa majina naitwa Victoria Njoki Gichaga na nimekuwa nikisumbuliwa na macho kwa miaka 3. Tumeenda kwa hospitali na tumeambiwa hakuna shida.
Mimi naitwa Kawira Gichaga na hii shinda ilianza 2023. Victoria ni mtoto wangu, anaitwa Victoria NJOKI. Aliamka tu siku moja macho ikafungana hivyo, na hapo hapo tukaanza kwenda kwa daktari.
Na haswa hii shida inatokea siku gani?
Inaanzanga siku za shule wiki mzima hadi Saturday, lakini Sunday huwa haifungani.
DMK TV, a lifestyle experience.
Watazamaji wa DMK Favoured TV, ni katika kijiji kimoja hapa Gekoni, ambapo tumeweza kutembea kukuja kujua ni mambo gani haswa yanaendelea katika familia moja hapa ambayo tumeweza kupewa hadithi ya mtoto wao ambaye kwa majina anajulikana kama Njoki ambaye ana miaka 12, na huyu mtoto amekuwa na shida kwa miaka 3 iliyopita pale, na ya kwamba shida hii imekuwa ni shida ya macho. Huyu msichana hajakuwa akiona ikifika ni wakati wa kwenda shule. Wakati wa shule unapotimia hivi, huyu msichana macho yake yanafungana kabisa na ya kuwa anashindwa mpaka kuona. Lakini ikifika siku hizi zingine kama siku ya wikendi, Jumamosi ama Jumapili, macho yake yanakuwa yako sawa kabisa na yanaona vizuri kabisa. Na pia wanafunzi wanapofunga shule pale, macho yake yanakuwa shwari na yanakuwa sawa. Lakini sasa shida inakuja kuingia wakati unapofika wa kuenda shuleni pale, ya kwamba anapoamka hivi kujiandaa kwenda shuleni, macho yake yanafungana kabisa, anashindwa kuona na inakuwa imefungana kabisa. Sasa hivi familia ina maswali mengi sana ambayo inajiuliza kwamba kwani shida iko wapi? Na sasa siku ya leo tumeweza kutembea hapa ili tuweze kuongea na familia wakatuelezee ni kitu kipi ambacho kinaleta shida, ama pia tuweze kusaidiana tuone ya kwamba tutapata suluhisho na namna gani. Zidi kushirikiana pamoja nasi tunapozidi kuwaletea habari vile zinavyokuja ama vile inavyoendelea hapa ndani ya Gekoni katika sehemu ambayo inaitwa Mbosha Road. Mtazamaji wetu wa DMK Favoured, kama kawaida mimi huwa nawaambia kwamba mbiu ya mgambo ikilia jua kwamba kuna jambo. Na vile nilikuwa nimewaambia kwamba tumeweza kutembea katika hii familia, familia ambayo imekuwa ikijiuliza maswali kwa sababu ya msichana wao ambaye amekuwa akipitia katika shida ya macho. Kwa sasa hivi ni muda wa miaka 3. Huyu msichana hajakuwa akienda shule pale kwa sababu ya kusumbuliwa na macho, na nilikuwa nimesema pale awali ya kwamba hii shida imekuwa pale na ya kwamba ikifika ni wakati wa kwenda shule pale mtoto anashindwa kuona kabisa, macho inafungana kabisa na anashindwa kutazama. Na sasa tumeweza kufika katika nyumba, na jinsi mnavyoona my background, wako hapa mama mtoto, mtoto mwenyewe na pia shosho yake wako hapa wote. Na kwa hivyo kirasmi ningependa tujue ama tuweze kuzungumza pamoja na wao, wakatuambia kwamba labda ni jambo gani ambalo linaendelea, ambalo ukiangalia pia nyuso zao hapa zimesikitika kabisa, wanashindwa kwamba ni kipi kinaleta shida ama ni jambo lipi lina shida hapa. Na kwa hivyo ningependa tu kuanza na mama yake ambaye ako karibu na mimi hapa aweze kutusalimia hapa, na baada ya hapo atatuelezea ile hali ambayo mwenyewe amekuwa akipitia pale, jambo gani ambalo limekuwa likiwaumiza hapa, na pia tujue kama kweli sisi tutaweza kusaidiana. Yes, tuambie tu majina, unaitwa nani?
Naitwa Mercy Kawira Gichaga.
Mercy Kawira Gichaga. Asante sana Mercy.
Karibu.
Nashukuru sana wakati umeweza kutuita na tukaitika tumefika hapa. Kwa hivyo ningependa tu utuambia kwamba ni jambo gani ambalo labda hili limekuwa likiwasumbua katika nyumba hii.
Okay, karibuni nyinyi wote. Mimi naitwa Kawira Gichaga na hii shinda ilianza 2023. Victoria ni mtoto wangu, anaitwa Victoria NJOKI. Aliamka tu siku moja macho ikafungana hivyo, Na hapo hapo tukaanza kwenda kwa daktari. Tumeenda hospitali nyingi, lakini ile hospitali mkienda bado mnaambiwa mtoto hana shida yoyote, msimuweke ndawa kwa macho, kwa sababu mkimuweka macho ni kupotea itapotea. Saa zingine mnatoka home, mkifika hospitali macho imefunguka. Mkienda pale daktari akiangalia bado kama ni huyu mwingine anasema macho bado haina shida. Mnapewa ile ndawa ya kufungua macho. Saa zingine akiwekwa hiyo ndawa macho inafunguka. Sasa mnaambiwa muende naye nyumbani ndio umuweke. Tukifika nyumbani jioni tunamuweka. Asubuhi ikifika macho ishafungana. Sasa huwezi muweka, hata ukimuweka haisaidii. Macho inakuwa imefungana. Ikifika kitu kama saa 2 hivi ama saa 3 inafunguka kidogo sana. Kidogo hata akienda shule haezi soma, labda asikize lakini haezi ona kitu. Masaa ya shule ikiisha, macho inafunguka yote. Mtoto anaona vizuri, haumwi na kichwa, hakuna kitu inamuuma. Anakuambia tu mama, macho imeanza kuona, inaona vizuri. Lakini siku ya Sunday macho haifungani. Macho anamkanga ikiwa sawa. Lakini siku hizi zingine zote kusanaenda shule inakuwa imefungana, hata sasa ndio wanaendanga. Inakuwa imefungana. Shule ikifungwa macho inanga shinda. Hatujaienda hospitali hata siku moja kama shule imefungwa. Agonjekangi. Sasa sisi tunataka usaidizi. Maybe kuna mtu anajua hii mambo venye mnaweza tusaidia kama ni waombezi. Sasa tumefika hapo. Mtusaidie venye tu mnaweza kutusaidia.
So ni jambo ambalo mmekuwa mkijaribu pale kutafuta mpaka usaidizi kwenye madaktari.
Okay, sasa hii mwaka ikiisha ni miaka 3.
Miaka 3.
Miaka 3. Hii tamu mtoto hajafungua hata siku moja. Macho ilifunguka tu kufika kwa geti kafungana yote tena. Nikarudisha mtoto kwa nyumba. Sasa mtoto tu analala hapa anakuuliza maswali, anakuambia mama hata ili nikufe niondoke. Mi sioni haja yangu kuishi. Sasa ukiwa mzazi unasikia tu vibaya sana. Sasa tunataka mtusaidie venye tu mnaweza. Mtu anaweza sikia tu hii story na kuna venye anaweza kutusaidia. Tuko ready kwa usaidizi wenyu.
Na hii shida ya macho pale akiwa mdogo, kuna labda mahali ambapo labda imekuwa ikimsumbua pale ama imeanza tu kwa hii miaka 3 yenye imeisha?
Imeanza tu kwa hii miaka 3. Hajai kuwa na shida yoyote. Hapana.
Okay. Na wewe kama mzazi ama mama wa Victoria, kuna vile labda mmeweza kuzungumza kama kifamilia hivyo mambo kama haya, mkazungumza mkakaa chini mkazungumza ama bado?
Tungetaka kusaidiwa na watu kama kuna venye tunaanza. Unajua mkiwa watu wengi maybe mtu mwingine anaweza wasaidia. Kuna venye tunajua, kuna venye watu wengine wanajua anaweza tusaidia. Unajua tukikaa chini tutasaidiana.
Nafikiria mtazamaji umeweza kusikia vile Mama Victoria ameweza kuzungumza pale, na ya kwamba hili jambo walikuwa wanafikiria kwamba labda ni jambo ambalo linaweza kutatuliwa na madaktari pale, na pia wamekuwa wakichukua hatua ya kutembea katika hospitali pale kuona kama kweli wataweza kupata matibabu ya Victoria hapa, lakini ni jambo ambalo limegonga mwamba. Hakuna usaidizi, maana wanapoenda pale hospitalini wanaambiwa kwamba msichana macho yake hayana shida, na kuna dawa ambayo walikuwa wanapewa pale na wanaambiwa kwamba waweke kwenye macho ili iweze kufunguka pale, lakini inapofika wakati wa asubuhi unapata kwamba macho yamefungana kabisa, inakuwa ni shida kuweka ile dawa. Na hata pia inapofika siku ya Sunday macho inakuwa iko shwari kabisa, yanaona vizuri kabisa, na msichana anasema kwamba yeye hana shida, ako sawa, anaona kabisa. Na jambo ambalo limekuwa la kusikitisha ambalo nimeweza kusikia ni ya kwamba msichana amesikia ama anahisi ya kwamba ni kama yeye hayuko sawa, mpaka inafika kiwango anasema kwamba heri afanye nini, heri afe. Na sisi tuko hapa ili tuweze kusaidiana. Kuna uwezekano labda uko na jambo kama hili umelipatana nalo hapa kwa comment section, na pia namba yetu tumeiweka pale, utaweza kutuelezea tunapokuja rasmi kwa msichana wetu ambaye anaitwa Victoria. Atuambie majina yake yote, alafu pia tuambie ni hali gani hii ambayo imekuwa ikimsumbua. Victoria, habari yako?
Mzuri.
Uko unaendelea vizuri? Sasa saizi tuko hapa kwa ajili yako, na ningependa tu tuelezee majina yako na utuambie ni shida gani hii ambayo imekuwa ikikusumbua.
Kwa majina naitwa Victoria Njoki Gichaga na nimekuwa nikisumbuliwa na macho kwa miaka 3. Tumeenda kwa hospitali na tumeambiwa hakuna shida. Hadi mimi ningetaka watu watusaidie ili hadi mimi niweze kusoma kama watoto wale wengine.
Haujakuwa ukienda kwa shule?
Na unasomea shule gani?
The White Cross Academy Gikoni.
White Cross Academy Gikoni. Na hii shida haswa inakuja wakati gani?
Inaanzanga asubuhi, inakuanga imefungana ikiwa yote, na ikifika saa 2 au saa 3 inafunguka kadogo.
Saa asubuhi ikifika saa 2 saa 3 ya asubuhi.
Inafunguka kadogo. Alafu ikifika hivyo saa 9 au saa 10 inafunguka ikiwa yote na naweza kuona.
Unaanza kuona vizuri kabisa. Na wakati imefungana, kuna mahali pengine ama sehemu nyingine labda inakuuma?
Hakuna.
Inakuwa tu ni macho peke yake. Na haswa hii shida inatokea siku gani?
Inaanzanga siku za shule wiki mzima hadi Saturday, lakini Sunday huwa haifungani.
Kwa hivyo wakati siku za shule zote huwa inafunga kabisa. Lakini ikifika ni Sunday unaona vizuri. Pole sana, tunaomba Mungu atengeneze njia, mambo itakuwa sawa, si ndio?
Asante.
Utasoma kama watoto wale wengine, si ndio? Usikufe moyo, sawa? So mtazamaji wetu, nafikiria mmeweza kusikia vile Victoria ameweza kutuambia hapa ya kwamba hii ni kitu ambayo amekuwa aki-experience for the last 3 years, na sasa hivi angependa kusaidiwa hapa ili aweze kuona kama watoto wale wengine, na ya kwamba pia aweze kusoma kama watoto wale wengine, na asikuwe mtu wa kurudisha mafikira zake nyuma pale, kwa maana changamoto kama hizi zinapokuja, mtoto pale akiwa na haja ya kusoma, unapata kwamba pia mafikira yake yanarudi pale chini, lakini tunaamini ya kwamba Mungu atatengeneza njia. Na upande ule mwingine ndio sasa mama ya hawa wote ndio shosho ya Victoria na ndio pia mam wa dada yetu hapa hivi. Na kwa hivyo ningependa, kwa sababu yeye ndio pia ametushikilia katika hii boma, pia apate kutuzungumzia tu kidogo, atuambie yeye kama shosho wao hii hali amekuwa akiona namna gani na pia imemguza vipi pia.
Habari yenu nyote.
Karibu.
Mimi shosho ya Viki, naitwa Lucy NJOKI Muigai. Bwana wangu alikufa miaka 5 iliyopita, lakini nilibaki na hawa watoto. Kwa roho yangu nasikia uchungu sana nikiona hii mtoto saa yote ako nyumbani na wale wengine wako kwa shule. Hiyo ni kitu inaniumiza kwa roho yangu. Sasa vile mimi naomba nione njia ya vile huyu mtoto ataweza kuwa shule kama wale wengine. Namuombea sana saa yote usiku na mchana. Nakaa tu nikikumbuka hii mtoto. Sina mjukuu mkubwa kama huyu. Huyu ndio wa kwanza. Na niko na uchungu kwa roho yangu sana sana. Mungu ambariki na mtutafutie usaidizi.
Ni jambo ambalo la kusikitisha sana mnapoona mambo kama haya yakitendeka, na sisi wenyewe pia tunajiuliza maswali ya kwamba kwani mambo yako namna gani, lakini tunaamini ya kwamba wewe ambaye unatutazama pale, najua kwamba kunaye mmoja pale labda amewahi kuwa na shida kama hii yenye Victoria ako nayo, na pia ungependa pia kushirikiana pamoja nasi ili tuweze kujua vile tunaweza kumsaidia msichana wetu hapa ili masomo yake yasikatizwe. Jinsi mnavyomtazama sasa hivi, asubuhi ya leo alikuwa amejiandaa vizuri kabisa vilivyo ili akapate kwenda shule. Naona bado ako na sare za shule hapa, lakini ilipofika ni kuchomoka hivi, macho ikakuwa imefungana kabisa, ya kwamba hangeweza hata kuona kwenye anaenda ama hata kuguza kitu chenye ya labda tuseme ya kwamba kinaweza kuwa kinaonekana pale, kwa sababu macho yalikuwa yameziba, yamefungana kabisa, kutoona kabisa. Na kwa hivyo mtazamaji wetu, tushirikiane ili tuweze kuokoa huyu mtoto wetu azidi na masomo pale, na pia tuzidi kuombea hii familia, tuiweke kwenye maombi sana kabisa, Mungu apate kuikumbuka katika hali hii gumu ambayo wengi wao wanajiuliza maswali, kwani kulienda namna gani? Wakati watoto wale wengine wanasoma, mtoto wetu ako kwa nyumba. Wakati watoto wale wengine wako na raha katika mioyo yao, mtoto wetu hapa ni huzuni tele katika machoni pake. Tuzidi kuwaombea ya kwamba Mungu apate kuwajalia na apate kuwatenda mema, macho ya Victoria yapate kukua shwari, akarudi shule kama watoto wale wengine. Mama Victoria, Mambo itakuwa shwari na Mungu atakufungulia njia, usijali.
Okay. Amen.
Tunaamini ya kwamba hakuna lenye linashinda Mungu.
Nimeshukuru.
Yeah. Kwa hivyo jambo la mwisho ningependa tu waambie wale wanaotutazama ya kwamba wewe ni jambo lipi ambalo uko nalo la mwisho?
Okay. Mi ningependa kuwaambia watusaidie tu, na tunangoja sababu tunajua hata Mungu amesema pali wawili watatu wako anakuanga hapo na Mungu anasaidia. Na nimeshukuru.
Asante sana.
Yes.
Asante sana mtazamaji wetu wa Dmk Favoured TV, zidi kushirikiana pamoja nasi tunapozidi kuwaletea habari pile tu zinapotokea na wakati zinapowajiri. Asanteni.